Tumetoka kucheza mechi tatu za ligi ambazo ni kama, sio ni kama, ni 10% tu ya michezo yote ambayo tunatarajia kucheza kwenye msimu huu. Mechi ziko 30, kwa hiyo tumecheza mechi tatu ambazo ni 10%. Tunashukuru tuna clean sheet safi kabisa na tuna points 9 safi kabisa. Lakini tunakwenda kukutana na wanaume wenzetu. Azam FC ni timu imara, ni timu nzuri, ubora wao huwezi kuuhoji. Hii ni mechi ya kiume hasa. Always Young Africans na Azam wakikutana inakuwa mechi ya kiume kwelikweli. Bila shaka yoyote tunakwenda kucheza nao na heshima kubwa tukiwapa kama wapinzani wetu wazuri kwa miaka mingi mfululizo. Ni washindani kwelikweli kwenye ligi kuu na wamesajili wachezaji hasa. Ukiangalia aina ya wachezaji wao, juzi nilikuwa naangalia wanacheza na Al Masry kule, wameimarika. Ingawa wamepoteza ule mchezo lakini wameimarika. Unaona the way wanavyocheza, aina ya wachezaji walionao, investment walioifanya. Kwa hiyo twende kucheza mechi ya kitoto, tunakwenda kucheza mechi na wanaume wenzetu, lakini sisi tunayo dhamira yetu msimu huu ya kushinda taji la ubingwa wa ligi kuu. Tunataka kushinda ubingwa wetu. Tunataka kuchukua taji la 28. Na ili ushinde ubingwa lazima ushinde mechi ngumu kama tunakwenda kucheza Jumamosi. Benchi la ufundi na wachezaji wetu wanalijua hilo. Ukitaka kushinda kombe hiki lazima upate upinzani na ushindane na ushinde kwenye mechi ngumu kama tunakwenda kucheza Jumamosi jioni pale kwa Mkapa. Kwa dhamira yetu ya msimu huu tunaamini pamoja na ubora wa kikosi cha Azam ambao nimeusema hapa na ambao hatuna shaka nao, tunaamini mchezo huu utakuwa upande wetu, na kwa kuwa sisi ni wenyeji na kwa ubora wa kikosi chetu, insha Allah tutapata points 3 kwa mipango, maandalizi na kwa haja ya Mwenyezi Mungu mwenyewe vile atakavyopanga. Mpira hauwezi kwenda uwanjani ukiwa unasema mimi nakwenda kushinda mechi 100%. Anayesema hivyo ni mtu ambaye hajui chochote kwenye mpira. Yaani ni mbumbumbu wa football. Tunajua tuna kikosi kizuri kweli kweli, ukiangalia mchezaji mmoja mmoja sisi tumekamilika hasa. Lakini bado hakuna garantia kwamba lazima upate points 3. Mpira huo haupo. Tunayo dhamira ya kushinda, tumejipanga na wachezaji wetu uzuri wake Mungu amejalia, majeruhi aliyebaki ni mmoja tu so far, Ambundo. Mustafa kisharejea, Mapinduzi Balama kisharejea, wameungana, kikosi chote kipo hapa, na tumetoka kucheza mechi ya mwisho Songea pale, naendelea kucheza mechi mazoezi kule kambini Avic. Na lazima upate match fitness. Wakati mwingine kujipa hii muda, unasema umetoka kucheza mechi, ukae muda mrefu, unapoteza focus, unakosa match fitness, unakuja unachukua 2, 3, 4, 5, unakuwa haumo.
Mambo ya kurusha rusha.
Kwa sisi tumejipanga na tunaamini kama nilivyosema, points 3 insha Allah zitakwenda Jangwani.
Hii mechi ni mechi maalum na ndio maana tumewaita hapa leo. Tunao mpango, nadhani nilisema kwenye kabla, nadhani wakati press gani pale Kaunda, kwamba mechi za Yanga ziwe ni mtoko, iwe outing. Yaani mtu akienda uwanjani kwenye mechi ya Young Africans anakwenda outing, kama vile mnavyokwenda Coco Beach kula miogo, au mnavyokwenda Elements kucheza disco, au mnapokwenda Twanga Pepeta au sijui wapi kucheza, basi ni mtoko kamili, ni outing. Kwa hiyo tunao mpango na tunaanza na mechi na Azam, zile mechi ambazo sisi ni wenyeji, tutaweka pale burudani za aina tofauti tofauti nyingi, zikiwemo mziki wetu ambao sasa hivi uko juu wa Bongo Flava. Kesho na kesho kutwa tutakuwa tuna updates wasanii ambao watatumbuiza. Ni kama vile unavyoona siku wiki ya mwananchi. Yaani mechi, unajua mpirani kule wenzetu Europe au nchi zilizoendelea haishii kwenye mpira tu dakika 90. Kunakuwa na entertainments nyingi zinazokufanya mtu uone raha kwenda uwanjani. Hivi ndivyo Yanga ambavyo anataka kutambulisha mambo yake msimu huu. Huwezi kwenda uwanjani pale watu wamenuna wanasubiri dakika 90, na bahati mbaya mshanuna, mnaingia mnapigwa tatu labda, mfano. Mnaumia zaidi, lakini angalau kwa burudani basi utaumia hili, lakini hili litakufariji. Ndivyo wenzetu wanavyofanya, na sisi tutaanza Jumamosi, na kama nilivyowaambia tuta updates wasanii ambao watatupa burudani. Viingilio vya mechi hiyo 5,000 mzunguko, VIP B 10,000, 15,000 VIP A. Na tiketi zitaanza kuuzwa mapema. Safari hii tutaweka roadshow, tutakwenda kufanya promotion kwenye ni mechi kubwa hii. Hii ndio dabi ya Dar es Salaam. Hii ndiyo dabi rasmi ya Dar es Salaam. Sio mechi ya mchezo. Na ukiniambia mimi mshindani mkuu wa Yanga kwenye ligi kuu ya safari ni Azam FC. Kwa ubora wa kikosi chao na naangalia, mimi sio kocha, kina mpira najua jua. Nimeufanyia kazi miaka mingi. Baya zuri naliona, ile pale zuri, ile pale baya. Najua ninauishi mpira. Kwa hiyo mimi ukiniambia competent halisi wa Dar es Salaam Young Africans kwenye ligi ya safari ni Azam. Kwa hiyo ni mechi ya kiume hasa. Tusichukulie poa Azam, lakini na wao wasituchukulie poa. Heshima tunaowapa sio ya kuigiza, lakini tunamaanisha tunawaheshimu kama club nzuri will invest. Lakini Yanga usichukulie poa. Yanga safari hii ni kitu kingine. Una Bangala shekhe, Yannick guys, una Alhaji Mwamba pale Khalid, unahitaji nini we? Unapata wapi combination ya mido kama hizo? Hapo sijamzungumzia, si mnamjua ndugu zangu, mnamjua? Kwa hiyo tuko serious na ubingwa, na ile Returns of the Champions ndio slogan kuu kwenye ligi ya safari hii, tunaendelea nayo kokote pale unapozungumzia Yanga kwenye msimu huu, tunataka kikombe chetu. Sisi ni mabingwa wa kihistoria wa taifa hili mara 27, mara 27 guys. Usizungumze zungumze vitu tu kama umeelewa. Mtu anasema mkubwa, timu yangu kubwa. Wapi ukubwa unapimwa kwa nini? Ukubwa unapimwa kwa nini? Ukubwa wa club unapimwa kwa mataji kwanza. Tunaposema Real Madrid ndio club kubwa duniani kupita klabu yoyote, Ndio klabu kubwa, kwa sababu wanaangalia trophies walizokuwa nazo. Nadi Al Ahly wanaposema ndio klabu kubwa Afrika kupita klabu yote, wanaangalia kabatini brother, hawaangalii porojo za kusema tu mimi mkubwa wakati mataji una viduchu. Ahli, Nadi Al Ahly wanaitwa wale. Yanga ina mataji ya ligi kuu 27. Sijazungumzia yale ya Tanzania nzima, yale yalikuwa inaitwa ligi ya Muungano. Sijazungumzia na mataji mengine, yani jumla mataji yote ya Yanga yanafika 200 hivi. Hii tena tunazungumzia baada ya uhuru. Huko wakati wanacheza kina mzee Kondo Kipwata nyuma huko kina Captain Malik huko, tulikuwa na mataji mengine ya hatari mengi mno. Yanga ni mtu anakaa anazungumza kuna klabu kubwa nchi kama Yanga. Juzi tumeenda Songea, nchi ile mji umesimama. Mji mzima kimya. Bebe, bebe. Nimesafiri kwenda Songea na klabu nyingine, nimeona, nimesafiri, nimekwenda Bukoba na klabu nyingine. Nakwambieni through my experience, Yanga ni kitu kingine ndugu zangu, msikie hivyo hivyo. Mimi nilikuwa maarufu, lakini umaarufu wangu umeongezeka mara milioni toka nimeingia Yanga. Mtu hakuna. Juzi nimeona trafiki moja maskini ya Mungu, mahaba yake kwa Yanga Afrika kapiga soda, hey, usinitetee matatizo na IGP Sirro. Mahaba, mahaba. Yanga sio kitu cha mchezo jamani. Tunaimba tu Yanga tunaichukulia poa. Hii inatokea, kuna wakati inatokea kama vile ulivyoona Ahly wana mataji nadhani 9 kama sikosei ya Afrika peke yake. Lakini walikaa miaka fulani hawakushinda hicho kikombe. Even Real Madrid wana mataji mangapi ya ubingwa wa Ulaya? Lakini hata sasa sio wao bingwa mtetezi, na kuna miaka hajashinda ubingwa. Inatokea, ndo mpira ulivyo. Liverpool walikaa miaka zaidi ya 20 na 30, sijui kama si 20 na ngapi. Mara mwisho walichukua 1990. 1990 hapo watu wengi hamjaja duniani hapo. Wakaja wakashinda na wamerudisha hadhi yao. Juzi sinaona mtu kama 5. Alafu wenzetu kwa wanafungwa 5 wao ama kusalitiana hapo. Kule mnamaliza mechi, wa hadha assalamu alaikum, kila mtu asema bwana tumefungwa, tumefungwa. Hey, yani mpira huu, unajua, ngoja niwaambie kitu. Na hii hata tena hii nasema na wanayanga wenzangu. Pamoja na ubora tunaotamba nao wa kikosi chetu, lazima kuna siku tutafungwa. Purely that's the football. Hata uwe vipi. Yaani sisi hapa tuna Bangala, sisi tuna Mwamnyeto, sisi wote wale. Lakini ipo siku aidha kwa ubora wa wapinzani wetu siku hiyo au kwa sababu nyingine yoyote ile, wachezaji wetu hawajaamka vizuri, mechi imekataa, mmeenda kucheza kwenye uwanja labda plani ya mwalimu haikuwa, mnafungwa. Huu ndo mpira. Na tuanze kuanza kujiandaa. Yaani ukiwa mwana Yanga halisi na unashabikia mpira, unashabikia klabu hii, lazima ujue kuna siku timu yako itapoteza. Tusiwe kama wenzetu ambao wakifungwa tu wamesalitiana. Hakuna mpira wa hivyo. Haupo mpira wa hivyo. Ni lazima huo. Unakuwa kiongozi wa mpira au mshabiki wa mpira, yani unapata wapi legitimacy ya kuongea mambo kama vile timu yako wewe ni bora kuliko wale the Giants of Brazil 1970, Pele, nani, Jairzinho, Carlos Alberto Pereira. Wewe unawafikia wale na walifungwa. Wewe unafikia the dream team kama Barcelona ya 1992, Hristo Stoichkov, George Hagi, Romario de Souza, wote ni left footer. Bakero, Pep Guardiola wamefungwa. Wewe timu yako na nani wewe? Ni watu vipi nyinyi mnazungumza maneno ya hayawani ya? Sisi tunapata uongozi, tunapewa dhamana ya kuongoza mpira, ya kuongoza clubs hizi kubwa, halafu tunaaminishana kwamba timu zetu hazistahili kufungwa. Wanayanga, chonde chonde, akili ondoeni. Hiyo ni akili ya kimatope. Nasema hata tumlete Messi acheze kule mbele na kina Mayele, nyuma yao au mbele yao ipo Ronaldo, ipo siku pale tutafungwa. That's the football. Hii Lazima tuanze kujijenga kisaikolojia hii. Yaani iwepo. Hakuna timu ya kufungwa, lakini ndio mpira. Ndio mpira. Mwaka 1999 mimi nafanya marejeo makubwa ya kimpira. Manchester United ilishinda makombe matatu, ngumu sana kwa Uingereza kutokea. Walishinda FA, wakashinda wakati ndani kwa Barclays Premier League kama sikosei, wakashinda na Champions League. Hey. Oh, subhanallah, wakaingia ngao jamii. Kilichowakuta kwenye zile Super Cup ngao jamii, wakaenda iko balaa tupu. Ligi iliyofuata pachu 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 pachu. Mungu nisaidie. Young Africans hii Yanga. Hii Yanga. Hakuna mimi katika kukua kwangu, achana hizo walizocheza wazee wangu ambazo hizo sikuziona. Mimi katika kizazi kukua kwangu niliwahi kuiona Yanga bora sana 1983 nikiwa mdogo, kwenda pale Taifa. Pale katikati alikuwa anacheza Athman Juma Chama na Isihaka Hassan Chupu, double center. Huku Yusuf Ismail Bana, huku Ahmed Amasha, goalkeeper miskini. Midfield Charles Boniface Mkwasa na Juma General Mkambi. Omari Hussein anacheza na Hussein Idi. Pale anacheza Bedi Mziba na Juma Makumbi Juma. Utoki. Simba hiyo ilitoka zake Brazili kwenda kujiandaa kuja kucheza na Yanga, kaja pale kwa Mkapa kwa wanaita Taifa kama alichofanya juzi ndio kimtokea hivyo. Hizo. Yanga ile ilikuwa hatoki mtu. Mechi ya mwisho tumechukua ubingwa wa Muungano, tumefunga Small Simba goli 4-1. Mkwasa mwaka ule ndio alikuwa mchezaji bora wa msimu. Mechi ile alifunga hat-trick 4-1. Hat-trick master kafunga Charles Boniface Mkwasa pale. Tukaingia na ubora wa kikosi ule ule, wakaongezeka tu wachezaji wachache. Kwenye Eastern Central hatukufanya vizuri, kwenye ligi ya klabu bingwa Afrika tukatolewa, ligi ya na ubora ule ule, Mkwasa yule yule, Makumbi Juma yule yule, Amasha yule yule, tulionyeshwa mpaka na CDA hapa. Ndio kwanza kwa mpanda ligi kuu. That's the football. Unakaa unaamini wewe huna Messi, huna Ronaldo, timu yako isifungwe kwa nini? Una nani we? Nani? Ndaba? Hebu tu ni serious jamani. Tu ni serious. Tunapeleka, unajua mimi naogopa kizazi hiki kitaaminishwa ujinga hiki. Cha watoto wanaokuwa kuwa wataamini kumbe ukiwa timu fulani, ukiwa Yanga utakiwa ufungwe. Hapana. Mimi kusema kweli naheshimu sana kitu kimoja nilichokipata kutoka kwa Yanga. Washabiki wa Yanga hawajioni Mungu watu. Sio washabiki. Washabiki hata wa Simba hawana shida huko, au Azam au Coast. Yaani viongozi nazungumzia, sorry. Hawajioni Mungu watu. Wanakubali nadhari za kimpira. Wanazikubali. Yaani huku nimejifunza kitu kipya kwamba huku mpira unazungumzwa tu kwamba tutafungwa, tunaweza tukashinda. Hakuna huku nadhari za kusalitiana salitiana. Wewe ukiona kila timu inapofungwa wamesalitiana, kuna kitu wanakificha nyuma ya pazia. Hatujashinda sisi, tumefungwa hapa finali FA. Nilisikia kuna usaliti. Hebu pateni picha, nakuombeni swali moja tu. Nendeni mkajiulize. Kuna mchezaji wetu alipewa red card, si mnamjua? Ile mechi ya finali FA. Eh? Hamjui? Mukoko, si ndio? Rafu ile katika hali ya kawaida ingetokea angefanya mchezaji wa upande wa pili kwa mchezaji wetu kwa staili ya rafu, wallahi yule mchezaji angetolewa kafara mchana mchana. Angetolewa kafara, angeonekana yule kasaliti. Shekhe, Yanga ni msimu kwako kalaumiwa. Watu wamerudi wamekuta mataka, wametufunga basi twendeni. Wamekuja juzi kwenye ligi tumefanya Kule chali. Ndio mpira, timing tu. Ona kwa sema tumesalitiana. Hii leo nalikemea kwa sababu naona linaachwa achwa. Halizungumzwi katika ubora wake. Linaachwa na linazoeleka sasa, linamea katika mpira wa Tanzania kwamba timu hazifungwi isipokuwa zimesalitiana. Hii wapi mmepata mambo haya? Na nimsikie mtu siku ahitaji mtu wa Yanga kahusika na jambo lolote usaliti. Nimsikie mtu wa atanijua mimi nani? Nakwambia atanijua mimi nani? Hatuwezi kuendesha mpira kusalitiana salitiana. Sisi tunasajili wachezaji, mnatamba wenyewe, sisi tuna kikosi kikubwa. Jamani, nyinyi mmesikia hapa sisi pre-season yetu ikawa nalaumiwa. Tukawa tunaambiwa si pre-season tumeenda kucheza tu Morocco. Na kweli sisi watu kupata pre-season nzuri, corona iliathiri wachezaji wetu, it's true. Hatuna shida haya, tumetolewa. Sasa timu imeimarika. Wote nyinyi mmeimarika, sisi tumeimarika. Tulivyokutana ikawaje? Haya, niwaambie ndugu zangu, nisiwachoshe sana, nimetaka niliseme hivi maksudi bila kuingilia maisha binafsi ya watu, na nimekemea jambo la kimpira ambalo mimi linanikera kwa sababu na mimi mwenyewe lishanitokea mara kadhaa. Mambo ya hovyo hovyo nazungumza mambo ya hovyo hovyo tu. Wachezaji kadhaa wameathirika na hili jambo kiakili, wengine walitamkwa kwenye maredio, kwenye ma TV. Huyu mchezaji ndani akiondoka anaondoka na kitu gani kifuani? Yanga uzuri wake wakisema no no. Yanga hawana mambo ya hii chupi chupi, si mchezaji kasali hawa akikwambia wewe utoke hapa unaotoka. Yanga aliwahi kufukuza timu nzima na baba yangu akiwemo, timu nzima. Tena sio timu, jamani, jamani. Mimi sisemi kwa sababu yule baba yangu, ulizeni kuhusu Sunday Manara, yule mtu kwa mpira hawa labda mara 100 yake au mara elfu. Walifukuza, hawakujali Sembuli, Dilunga, Sande, Kapera, Tenga huu au kama mwenyekiti wa TFF. Wote na viongozi. Marehemu Mzee Mangala Tabu alikuwa na heshima kubwa mjini, mwenyekiti wa Yanga, alafu anaongoza ile zamani naita sijui Tanzania Press kwa kitu gani, mambo ya uchapaji, the Director General, yani sio mtu mdogo. Yeye na timu yake wakaenda wakafungua pani, hawakucheza cheza. Lakini nyinyi mnaitana wasaliti bado mmo, nyinyi shughuli wasaliti bado wamo. Leo nasikia masikio na jamani, nawashukuru sana, tukutane. Tuna kitu tunataka kufanya. Kuna issue ya promotion ya mechi hii. Tutakupitia social media zetu kuanzia leo, kesho, leo tutakuwa tunatoa zawadi kila siku mpaka siku ya Ijumaa za tickets na jezi. Na nimewambia wenzangu kwenye idara, lazima tu inspire sasa washabiki wapya. Mimi sina shida, watu wa Yanga wapo. Yanga ukiacha zile takwimu za zilizotolewa kule Voice of Lalini za milioni 40, Yanga ina washabiki kweli wanaojulikana kwa data wasiopungua. Maana sisi hatuwezi kufanya chupi milioni 40 na maana ndio nchi nzima, lakini kwa Tanzania sisi tupungue milioni 20 mpaka 25. Hao wapo. Kwa hiyo tunahangaika na kuna kundi la watu ambalo lenyewe halijafanya maamuzi ya kwenda kwa mshabiki wa aidha Azam au Coast au Young Africans. Wapo watu bado mpaka leo. Hawa lazima tutengeneze strategic plan, tena rolling. Rolling, unajua maana yake? Endelevu. Yani rolling strategic plan ya kuwin masa ambayo yenyewe iko. Kwa hiyo moja zawadi tutakazozitoa tunajielekeza kuwa inspire, kuvutia washabiki wapya ambao watakuja kuisupport club hii.
Hii ndio klabu ya watu, People's Club. Hii ndio klabu ya wananchi wa nchi hii. Hii klabu ndio iliyoshiriki harakati za kumwondoa Richard Turnbull na Edward Twining kwenye ikulu ya Magogoni na wenziwe. Hii ndio klabu ambayo ofisi yake ilitumika kama sehemu ya harakati za kulikomboa taifa hili. Adhimu kabisa. Hii ni klabu ya watu, People's Club. Sio klabu tu imetoka toka, imeanzishwa so baadaye mnakaa sokoni mnacheza bao mna Hii nayo history ya nchi hii. Big history. Nyie vijana muelewe hii klabu ina historia. Mkikaa mnapoiandika andika vibaya Yanga, muweke heshima vizuri. Hii klabu ina historia kubwa, na sio uhuru tu wa Tanganyika, lakini hata uhuru wa Zambia. Wazee wetu viongozi wa zamani wa Zambia wa Young African walikwenda Zambia kuungana na